Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2021, siku ya Jumatatu, ambapo kanisa nafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Paskali Babiloni Mtawa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza hadi aya ya 8, na injili yetu ni Injili ya Yohana sura ya 16 aya ya 29 hadi aya ya 33. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize injili yetu ilivyoandikwa na mwinjili Yohana sura ya 16 aya ya 29 hadi aya ya 33. Wanafunzi walimwambia Yesu, tazama, sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulitoka kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama, saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao, na kuniacha mimi peke yangu. Walakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya Injili tutoa kuisikia hivi punde, huku tukiongozwa na wazo kuu. Tunaalikwa kutambua kuwa Kristo ameweza kushinda ulimwengu, na hivyo tuwe na amani. Tukiongozwa na wazo hilo kuu, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, tafakari yetu katika Injili ya leo ni maneno ya Kristo akiongea na wanafunzi wake. Maneno hayo ni maneno ya mwisho akiwaaga na kuwatia moyo katika maisha watakayoyaishi baada ya yeye kuondoka hapa duniani na kupaa mbinguni. Na hivyo anawataka sasa wanafunzi wake wawe na imani, yaani waamini kwamba maisha ya ufuasi lazima watapitia magumu, lakini wasikate tamaa. Na hivyo anatueleza kwamba ulimwengu tutapata magumu, lakini tunaalikwa kujipa moyo, tusikate tamaa tunapopambana magumu, tunapopambana na mahangaiko ya maisha, tunapopambana changamoto mbalimbali katika maisha yetu. Sisi tunaalikwa tusiache, bali tujipe moyo siku zote, tusiache kujipa moyo. Tuna kila sababu, mpenzi msikilizaji, ya kujipa moyo, kwani tunaye msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Hakika yupo tayari kutusaidia mimi na wewe kama tukiwa na uhitaji wake. Yesu leo anatuambia kwamba ameweza kushinda ulimwengu, nasi tusiache kujikabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ili aweze kutushindia mambo ya ulimwengu, maana wengi wetu tumetekwa na mambo ya ulimwengu. Kumbe kipindi hiki cha novena ya Roho Mtakatifu tuendelee kusali kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atuongoze tuweze kuyakataa mabaya, kuyashinda ya ulimwengu na kuyapokea yale ya mbinguni. Tuombe neema hizo kwa maombezi ya Mtakatifu Paskali wa Babiloni Mtawa, atuombee kwa Mwenyezi Mungu ili basi mimi na wewe hakika ya kuyashinda ulimwengu yawezekane kwa njia ya Roho Mtakatifu kama Kristo alivyofanya kuyashinda yale ya ulimwengu. Mwenyezi Mungu atusaidie ili tuweze kutambua wajibu wetu wa kumpokea Roho Mtakatifu, hasa tukiendelea kusali novena ya ujio wa Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetakiwa na Frateli Emmanuel Gembuya. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia Jumatatu njema, tafakari njema, na neema na baraka za Kristo mfufuka ziendelee kukaa pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.